Ni Disemba mosi 2016 na kukaribisha sana Ayo TV na Millard.com katika uchambuzi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema kasi wanaotemwa vyuo vikuu yapaa, maprofesa vyuo vikuu da Dodoma ataja sababu, baadhi wategemea Google vitabu kama polisi, utoro, kuna vinara kudoji vipindi, ukata, ukosefu wa boom kwa wakati huwavuruga wengi, lakini pia kuna baadhi hujisahau kila siku kwao ni weekend, smartphone inazo balaa, wapo wakali wa kuchati. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo imepaka kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, lakini habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema wakati mjadala wa ubora wa elimu nchini ukiendelea kuibua mambo kila uchao, takwimu zinaonyesha kuwa kuna idadi kubwa inayoongezeka ya wanafunzi wanaotemwa vyuoni maarufu disco kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za ufaulu hafifu, usokidhi vigezo vya chuo. Uchunguzi uliofanywa na Nipashe ukihusisha mahojiano na viongozi wa masuala ya taaluma katika vyuo vikuu viwili vikubwa zaidi vya umma nchini vya Dar es Salaam UDSM na Dodoma UDOM umeonyesha kuwa mbali na ongezeko la wanafunzi wanaofungishwa virago kabla ya kumaliza masomo yao disco, idadi ya wale wanaorudia mitihani yao maarufu kama sapu pia imekuwa ikiongezeka kila uchao katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Katika uchunguzi huo, Nipashe imebaini kuwa baadhi ya sababu za kuwepo kwa ongezeko hilo la wanafunzi wanaokumbana na disco au kurudia mitihani hutokana na sababu nyingi, baadhi zikiwa ni ukata wa fedha za ada na matumizi pindi wanapocheleweshewa na mikopo kutoka bodi ya mikopo ya wanafunzi elimu ya juu, utoro kwa baadhi ya wanafunzi ambao mahudhurio yao kwenye vipindi darasani huwa ya kusuasua, na pia kupungua kwa ari ya kujisomea walionayo baadhi ya wanafunzi ambao hutegemea zaidi vyanzo vya mitandao sio rasmi katika kujisomea kupitia Google baada ya kusoma vitabu rasmi kwa wingi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema Magufuli ataja siri ya wanajeshi, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili inasema Rais John Magufuli amesema siri ya kuteua wanajeshi wengi ni kutaka kuingiza serikalini nidhamu ya askari hao. Video iliyotolewa juzi jioni na kurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu ilimuonyesha Magufuli akisema anataka kuichukulia nidhamu iliyopo jeshini na kuingiza serikalini kwa sababu alipoingia madarakani alikuta mambo mengi yako hovyo. Rais Magufuli alikuwa akizungumza wakati wa chakula cha mchana alichoshiriki na maofisa wapya wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ mwishoni mwa wiki baada ya kuwatunuku kamisheni kwenye viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli alisema imani yake kwa wanajeshi ndiyo inawafanya awape kipaumbele pale nafasi za uteuzi zinapotoka. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Vile vile kuna habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe zinazosema TPDC kufikisha gesi Dangote Januari. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari inasema Sangoma alivyouawa akitaka kubaka Mgumba, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba yawasilisha ushahidi wa kesi. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Nipashe. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema ukweli hali mbaya za benki waanikwa, msajili hazina Alonga atetea BOT kutunza fedha za serikali. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema msajili wa hazina nchini Lawrence Mafuru amesema benki nchini zinashindwa kueleza ukweli juu ya kuyumba kwao na kwamba madai ya kuwa hali zao ni mbaya kutokana na agizo la serikali la kutaka fedha zake zitumbukizwe Benki Kuu ya Tanzania BOT hazina ukweli. Msajili wa hazina nchini Lawrence Mafuru amesema benki nchini zinashindwa kueleza ukweli juu ya kuyumba kwao na kwamba madai ya kuwa hali zao ni mbaya kutokana na agizo la serikali la kutaka fedha zake zitumbukizwe Benki Kuu ya BOT hazina ukweli. Mafuru amesema taarifa ambazo serikali wanazo ni kwamba benki hizo zaidi ya 50 zimekopesha fedha nyingi kwa watu mbalimbali, lakini marejesho ya madeni hayo yamekwama kiasi cha kusababisha benki hizo ziwe katika hali hiyo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, msajili wa hazina licha kukiri kuwa mzunguko wa fedha umepungua kutokana na Tanzania kuchagua kwamba fedha zinazozipata zitumike katika miradi ya maendeleo badala ya matumizi ya kawaida, benki zinazolalamika.
Benki zinazolalamika zimeshindwa kurejesha fedha zilizokopesha watu na taasisi mbalimbali. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine nasema askari wafichua ufisadi sare za magereza, na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili linasema baada ya Rais John Magufuli kulipiga marufuku jeshi la magereza na majeshi mengine nchini kuruhusu askari wake kununua sare kwa watu binafsi, askari wa jeshi hilo wameibuka na kudai kuwa wamekuwa wanauziwa sare hizo kwa shilingi 45,000. Pia wamesema kofia na mikanda licha ya kuwa haiuzwi kwenye maduka ya watu binafsi, lakini upatikanaji wake pia ni wa shida, hali ambayo inawalazimu askari hao kutoa rushwa kwa wahifadhi bohari ili kupatiwa sare hizo. Pia wamesema kofia na mikanda licha ya kuwa haiuzwi kwenye maduka ya watu binafsi, lakini upatikanaji wake pia ni wa shida, hali ambayo inawalazimu askari kutoa rushwa kwa wahifadhi bohari ili kupatiwa sare hizo. Wakizungumza jana kwa nyakati tofauti, askari mbalimbali waliohojiwa na gazeti hili licha ya kumpongeza Rais Magufuli kwa kulikemea swala hilo, walisema ni rahisi kushona kombati uraiani kwa kuwa vitambaa vinapatikana madukani, lakini kofia na mikanda ikichakaa, askari analazimika kutoa pesa ili kupata mavazi hayo. Wengi wa askari hao walisema kutokana na ugumu wa kupatikana kwa kofia na mikanda ya jeshi hilo, wengi wao wanaendelea kutumia kofia na mikanda waliopewa wakati wanamaliza mafunzo. Walisema kinachotolewa bure na jeshi hilo kwa sasa ni vyeo tu na sio sare nyingine yoyote. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika sakata la Dangote kaa la moto, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania inasema wafuasi wa CUF waandamana Zanzibar, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia majina wadaiwa sugu NHC hatua kwa Magufuli ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Chapecoense kupewa ubingwa na Copa Sudamericana ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema msajili amaliza mzizi wa fitina, ni Mafuru wa hazina ambaye ameweka hadharani sababu za kuweka fedha kwenye akaunti maalum, asema si dhambi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema operation 6 zaibeba Chadema, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Vigogo waibuka kueleza sakata la Dangote, ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari picha inayosema bomoa bomoa ya tesa wakazi bomoa bomoa ya tesa wakazi wa Kivule, na ni picha hiyo ambayo unaweza pia habari yake kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Na pia kuna habari nyingine zinazosema wanafunzi zaidi ya nusu wachaguliwa kwenda kidato cha kwanza, matajiri wawili wa Mererani kotini kwa tuhuma za ulawiti. Habari nyingine inasema Scorpion akana hoja 6 akiri 2, kamanda polisi Singida afariki. Na katika habari za michezo kuna habari inasema kipa Mgana atua Agbani kitanzini. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Jambo Leo kwa siku ya leo katika kurasa kwa mbele limeandika afya yalipa shilingi 300,000 NHC ni kati ya deni la pango la shilingi bilioni 1.4. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwa siku ya leo ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mtoto aongezeka kilo 2 kila mwezi, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Hatima mwili wa mtoto mochwari utata mtupu, ni habari ambayo inaendelea pia katika ukurasa huo wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Dr. timuliwa kwa kujisaidia kwenye beseni, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema Besigye aponda ufalme wa Rwenzururu kuvamiwa. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Inter yawaza kumsaini Messi. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku ya leo limeandika viongozi hawana maadili, asema Warioba, asema misingi ya utu, uzalendo, uwajibikaji haipo, adai mzigo huo usibebeshwe rais peke yake.
Misingi ya utu, uzalendo, uwajibikaji haipo, adai mzigo huu asibebeshwe rais peke yake. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo katika gazeti hili la Majira, lakini habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Malipo yote yatafanyika kielektroniki serikalini, asema waziri. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Mpina walipua wanasiasa ni wanaomkosoa mawaziri wa JPM, atangaza mageuzi kisera. Ni habari hiyo pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. RPC Singida fariki dunia, agwa jana Muhimbili. Ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Mganga auawa katika jaribio la kubaka mteja. Lakini pia kuna habari inasema majambazi wapora mamilioni Mwanza, Tabora, waua wawili. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Majira. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo limeandika mazishi askari JKT hadi sasa. Mazishi askari JKT hadi saa 7 usiku. Ni mtu na mkeo waliofariki kwenye ajali ya kugongwa na treni wakienda Ifakara Morogoro. Ni habari kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Makonda apigwa ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Ukumbi wa Karimjee waisoma namba, kelele za muziki kero Ikulu, wagonjwa hospitali ya Ocean Road. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vijana kafu wacharuka Zanzibar ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Madaktari walilia ajira 1700. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema kipa mpya Simba Sport Club asema nimejipanga. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini tukiangalia magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Amani peke yake ambapo kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi, na katika ukurasa wa nyuma vile vile, na habari hizi zote unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na Mwanasport, ambapo gazeti la Bingwa limeandika tatizo kwisha, Simba yaleta nyota aliyeilaza Simba yaleta nyota aliyeilaza Brazil na viatu ni yule aliibania Yanga michuano ya Afrika. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Lwandamina aonyesha vitu adimu Yanga, awapigisha tizi mchana wa jua kali, msaidizi wake kutoka Zambia tua leo alfajiri. Ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Simba akamilisha vielelezo vya kumlipa kesi. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini katika habari za kimataifa ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu ambao gazeti hili zinasema ajali za ndege zinavyomaliza wachezaji, mresi wa Wenger Arsenal huyu hapa, Coutinho hadi mwakani. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema jembe kocha alizifunika Bayern Dortmund kumrisi Wenger Emirates. Ni habari hiyo ambao unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Lakini pia Ozil kurejea Real Madrid, Baka wanazali na refa wa El Clasico. Na pia kuna habari inasema Coutinho kurejea uwanjani mwakani, Kari asema siondoki Warriors. Ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika mnatokaje kwa mfano, ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari inasema Mgana watingisha juuko na Bokungu, kumbe dawa ya Guardiola ni Antonio Conte, Mourinho ampa kesi Wenger. Lakini pia dunia yote waomboleza waliokufa ajali ya ndege. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari unasema tuhuma mwamuzi wa Clasico naye utata. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo ndilo linalotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Lakini kuendelea kupata habari zetu kwa undani zaidi, unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube ya Millard Ayo. Promotion ya kamata mpunga kutoka Vodacom imebakiza siku chache tu ipate kumalizika. Kwa hiyo mtu wangu wa nguvu, endelea kuandika neno go kwenda namba 15544 ili uweze kujishindia mamilioni kutoka Vodacom kupitia promotion hiyo. Unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.